Mamangu Esther, mtoto wangu, binti yangu mzuri kuliko wote. Esther. Sama. Sama. Samahani.
Basta. Mume wangu.
Nini?
Baba Esther.
Eh? Nini?
Jana umelala wapi?
Eh?
Yaani toka umeondoka jana ndo unarudi sasa hivi asubuhi na umeshalewa tena.
Wewe kwa nini sama. Sikia. Unanihoji maswali. Wewe kama nani?
Kama mke wako nina jukumu la kujua.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sitaki kuulizwa maswali. Sitaki chochote. Mtoto wangu Esther. Esther, Esther. Njoo. Huyu ajira la mamangu. Mamangu anaitwa Esther. Esther, Esther. Mama yake na John.
Aya, sasa nitaitoleaje? Sasa nitatoaje? Hivi kweli, ngoja nikwambie, eti kama mzee na wewe.
Sasa ushalewa, ushalewa.
Humu ndo hela siziko humu. Hela siziko humu.
Kuna hela gani hapa?
Yeye shida. Anataka umpe namba ya siri apige mlevi hiyo jamaa.
Aya, sasa cheki walevi wengine ndio tatizo, acha Mungu.
Ehe. Huyu bwana ubunge tumpi afai kabisa.
Mwisho atanitafutia.
Bora yule jamaa bwana ni yule mzuri sana. Huyu mlevi kweli. Unamuona yule?
Mimi hapa.
Huyo nani?
Mhudumu huyu ametoka wapi?
Huyo atapewa apewe hata kura moja.
Chooni. Kojoa. Kojoa mkojo mwingi kama ng'ombe.
Nini bwana?
Haya.
Subiri, ngoja.
Pombe yako bado imo. Ah, hii hapa.
Imo malizie, amalizie hiyo.
Pombe yake bado hii hapa.
Alewe aidondoke.
Ah.
Hiyo hiyo. Toa shusha vyote hivyo.
Subiri macho yangu peka. Wa.
Na hiyo
Pombe yake bado.
Subiri nikombeleze.
Haya, sasa
Pumbavu.
maliza vyote,
Hujanipa hela.
nimekwambia utaishiwa tu.
fungua nini wewe na ile
Kombeleza hadi juu yote.
Ngoja.
maliza na ile.
Ona, mimi nataka utoe namba ya utoe hela humu ili watu wajue kwa
Kibaka kaokoka.
Angalia sasa kiti muangalie atadondoka kabisa.
Ukihamisha naweza kafikiri umemwibia, achana naye.
Oh. Acha.
Tankoma leo.
Ana hela huyu.
Fanya unipe hela, hela hujanilipa. Yaani leo uondoke na hela yangu.
Nadaiwa huyu jamaa bwana, angalia mlevi huyu.
Ngoja.
Alafu ana deni unajua.
Kubwa. Hizi zote amenunua
Amezoea anaenda na hela yangu.
Unajua ana deni.
Taniangusha.
yeye, amenunua zote yeye peke yake.
Unajua ana deni.
Taniangusha nyewe.
Sasa malizia na atalipa.
Huyu ana deni.
Mzigo umo, mzigo.
Leo malizia.
Mzigo bado umo, mzigo wa kutosha. Piga vitu, piga.
Nilipe, nilipe.
Wewe mlipe tu.
Lipa madeni.
Nilipe na kudai hela nyingi leo.
Shinga.
Makopo na nyingine.
Hauondoki bila kulipa ujue.
Atoe.
Tutamsimamia mpaka mlipe. Wezi
Nipe hela.
tulia niweke simu.
Atapitia wapi? Kwa walevi.
Atapita wapi? Wewe utalipa.
Yaani leo haondoki huyu.
Anaondoka.
Alo nani ukabane na huyo huyo. Sisi hatuhusiki.
Atalipa.
Mmalizane na huyo.
Lazima alipe.
Anazo.
Ushange mtutu, ushange mnyonge. Para pa pa para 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 pa.
Para kitu.
Imekuweje?
Mama Musa.
Wewe.
Sasa hapo mbele
Sasa hapo umeenda umevuka mpaka.
Wait.
Umevuka mpaka. Mwisho I say.
Tena.
Wanaokunywa hawanywi. Ndio pombe zinawapeleka. Hivi ameshakulipa?
Nani wewe John, acha wako ujogo
Hajanilipa huyu leo.
Basi akulipe.
bwana.
Namdai. Yaani
Akulipe.
Wako jogo bwana, sio
leo haondoki huyu.
Akulipe.
Na hizi ndala hataondoki nazo leo.
kweli.
Basi chukua ndara.
Yaani leo haondoki nazo.
Chukua mvue ili
Chukua ndara. We yani
Hivyo.
mtajuana
Dai wewe,
chukua ndara.
bwana.
dai hela zangu.
Ikiweza chukua ndara.
Mwizi, mwizi.
Mwizi wapi amekuhudumia?
Mtajuana sana kudai hela nyingi tu hizi.
Chukue. Akileta hela ndio utampa.
Mlipane huko.
Amezoea anaondoka na hela zangu.
Sasa alisema eti ameuza mkaa na hela za mkaa.
Makopo yote amelewesha watu bila
Zimekwambia. Chukua ndara.
kubeba.
Ila mimi unidai.
Sikudai uaminifu.
Mimi nimeshalipa kila kitu.
Ndio.
Ambaye unamdai ni huyo hapa.
Nishachukua vitu vyake.
Na ili umechukua ndara. Sasa nimekwambia amekunywa nyingi huyu. Aisee, Mungu wangu.
Ulevi bwana.
Hivi ana hela kweli huyu?
Hata mia hana.
Sasa atafikaje nyumbani?
Hela, hela.
Ndio hivi. Hela amekunywa zote na ndara ameondoka. Ndio hivi.
Hapo sasa
Mnakula. Yaani kunywa pombe na kula bado.
huyu nakula na msosi au na hela mtaji
Ataamka tu. Siwezi kumpa simu yake jamani.
Auende uchukue mkaa.
imeisha ya
Yaani
Nenda kwenye kijiwe
mkaa.
siwezi kumpa simu yake.
chake chukua mkaa.
Mkaa umeisha.
Amezoea anakunywa anaondoka huyu.
Mimi nakwambia kachukue mkaa.
Amezoea anakunywa anaondoka.
Atakuwa ni tapeli huyu jamaa
Yaani leo simu yake
Basi atakuwa
muone.
simpi.
amezoea.
Siwezi kabisa.
Mimi simekwambia mzee.
Abasi usipe ni kweli umeniambia.
Nimekwambia hivi huyu hana uwezo wa kulipa.
Ana umemwambia unafanya kazi kwa dhahabu, unauza almasi pia kale kumbe kavaa hivi.
Amekuja na jitamba mambo mengi. Mara oni na hela nini mara mimi nikamwambia uwezi.
Hadi jichona anavaa vile.
Simemwambia.
Ana hela gani huyu?
Sasa angalia yaliyo.
Besta. We Besta. Sasa unaondokaje jamani, hujatoa maelekezo yote humu ndani na unajua kabisa hali ikoje huku ndani?
Asubuhi asubuhi tu. Maelekezo ya nini? Kwani kuna sehemu panajengwa?
Humu ndani hakuna kila kitu. Yaani hakuna unga, hakuna nyanya, hakuna, yaani hakuna hata ule unga tu wa kumkorogea mtoto uji. Na unaondoka bila kutoa hela. Huyu mtoto sio hata ishije humu ndani unategemea.
Mtoto ataisha kwa nguvu ya Mungu. Yeah. Shika hela. Unapokelea mkono wa kushoto, eh?
Asa hii 500 inatosha nini? Hmm? Hii 500 nitanunua kitu gani Baesta, niache nini jamani? Hela haitoshi kitu chochote jamani, 500. Wewe unaweza kuishi na hii 500 siku nzima ukala? Mume wangu, na nina mtoto. Bora hata ningekuwa mwenyewe ningejua kwamba nafanyaje au nashinda njaa naweza kuvumilia. Na mtoto kwa shilingi 500 kweli?
Sikia. Mimi kama mwanaume nimepambana, hela hiyo hapo nimekupa. Sasa wewe galagauka, bilingita, hiyo hela itoshi. Sawa? Kama unaona haitoshi, nipe langu niende huku nikapige vitu. Usinichanganye sasa hivi. Nipe my money. Kiburi tu hela yenyewe una.
Sister matunda, sister. Njoo. Tetee matunda.
Sisi watu tunatakiwa
Mwanangu tutengeneze haki. Tunaomba
Maana kuna ndizi, tango na machungwa.
Mimi nipe tango hiyo. Tango hiyo.
mimi naomba ndizi.
mimi mwenyewe chungwa, mimi mwenyewe chungwa, mwenyewe chungwa.
Mimi chungwa samani shika hapana, nitafutie mwenye tango.
Kwani ndizi zote shilingi ngapi?
Ndizi hapo mpaka nipige hesabu, maana moja ni 2000, ni hesabu ziko ngapi nijue bei.
Nigee hizo tano hizo.
Tano.
Ah, mwenyewe si mimi napendaga sana matango, si niongeze. Nichukue lingine. Sijui inakuwa shilingi ngapi?
Matango ni 200 200, hapo 400. Ndizi pia 200 200.
Hauna mfuko kabisa, tupeleke na familia mimi nyumbani.
Labda mfano wachukulie dukani.
Sasa sister, sikia. Tapitia basi hela mida.
Sasa nitapitia vipi jamani na kuwafahamu? Je, nikiwakuta hampo?
Sister, tutakuwepo.
Mngenipa tu hela ili niende moja kwa moja, maana sina plani ya kurudi kundoenda nyumbani kabisa.
Sasa utaki kuchukua hela yako?
Kwani sister, sikia.
Wewe baba boy.
Sister,
Wewe boy.
tembea basi.
Sasa wewe pita hivi na beseni lako.
Kwani ndizi zote shilingi ngapi?
Nipeni hela yangu mimi niende. Nitawaaminije kaka zangu?
Oya, chafua.
Pita hivi.
Uelewi au?
Ondoka na mabeseni yako wewe.
Oya, beba beseni, potea. Oya, au tumkatekate huyu.
Tachukua machungwa yote haya. Ah, ngoja. Ah, pita hivi.
Potea bana.
Nenda bwana.
Vipi? Oya wewe. Sikia au? Na ole wako upige kelele.
Bado tuna majonzi, nimeuguzwa ukimwi mchana kweupe.
Leo na hela. Pesa nyingi. Maji mate. 10,000. Leo wewe kaa huku. Tenganisha leo. Wewe kaa huku. Leo nachukua mama muuza na mizigo yake. Nikifika pale nimupe muluki. Mupe. Wait. Goodbye. Sirudi leo. Sirudi. Sirudi.
Yote. Mbona maisha yangu yatakuwa magumu kiasi hiki? Wateja wanisumbue, mwanaume ndani anisumbue. Ah, Mungu wangu.
We unatumia?
Natumia. Eh.
Ah, mimi mwenyewe wewe mambo yangu ndio hayo. Ukinipenda niko hivi hivi safi. Tuendelee au chips ndo mali yako?
Sawa. Hapana, situmia.
Basi kama ni chips nayo itatumwa, sera zipo au vipi? Mimi sijaishiwa.
Mzee wangu.
Na bwana.
Kwema?
Akwema kabisa.
Naona mnapata mbili tatu.
Sasa bora umekuja naweza tukapona maji hapa sasa tutapata hata kamoja kamoja.
Tunapata kidogo. Tuna lakini
Wewe.
Yaani nilikuwa nimeshaishiwa kabisa. Kwa sababu umefika. Ah, nitapata hata kamoja.
Ah, mimi si ndo kijana wa mtaa wenu.
Wewe si ndo Taita mwenyewe. Safi sana.
sasa.
Kwema kabisa.
Ah, ila kafeki akana usikamalize.
Aro kwema jamani.
Ah.
Ah, kameisha hapo.
Aro nani ile
Acha Mungu mimi
Kapo kengine, kapo
nyingine wapi jamani? Hata
kameisha.
kengine.
mimi nimeishiwa wazee.
Kapo kengine.
Hata mimi na
Basi ngoja tukawashe sasa mwasi.
Washu nigongee basi na mimi eti jamani.
Ah, utaniunguza mdomo. Aisee.
Njoo.
Naam naam.
Za siku mbili tatu.
Nzuri kabisa kabisa.
Habari.
Yaani kiu tu yani hapa. Tunaona nimeishiwa kaya.
Bwana, kwanza mnaona ili sekeseke la wagombea limepamba moto.
Ndio. Sana sana.
Ni hatari.
Baba, kampeni nazo zina muda wake.
Zina muda.
Yaani
Mhudumu njoo tusikilize huko ameshakuja mwamba.
Tusikilize bwana bosi wetu yani.
Karibu.
Asante.
asante sana.
Tusikilize mhudumu. Bosi wetu ndio huyo hapa amefika.
Mhudumu. Huyu hapa.
Msikilize.
Karibu.
Mimi natumia
Shingapi? Niwape ya shingapi?
Waulize.
Leta ya jero jero inatutosha.
Nipe buku mimi nigonge tu yani inatosha.
Jero jero, hata mimi ya jero leta hiyo hiyo.
Mimi si unajua mimi sio mnywaji kidogo tu.
Na wewe? Aya.
Wape company wazee wangu.
Ila huyu sisi tunaweza ukamhudumia supu make sio mzoefu wa hivi vitu. Supu anaweza akatumia.
Anasema ni mrokora ameokoka huyu.
Sawa, dada supu natumia nikuletee.
Safi.
Natumia.
Usikilize huduma zote si una wewe na
Sawa, naleta.
Sasa.
Mama Musa. Leo nimekuja niko fit. Mama Musa yuko wapi? Mama Musa. Salama jamani.
Tumuite mama Muza.
Salama lakini
Tumuite salama.
Salama, salama.
kila kitu kiko fresh.
Kiko free.
Yaani fresh kabisa safi.
Mzee, shikamoo.
Na. Marhaba.
Ana hela kweli.
Salama kabisa. Mambo yako vizuri.
Salama kabisa. Safi safi safi.
Ah, ndugu yangu. Umefika mapema.
Ah, mapema sana.
Umenitoroka kijiweni.
Sijaiona lakini ndio hii.
Safi. Na ngoja subiri, ngoja. Za size. Za size weka. Za size. Kwema.
Sio kwema.
Kwa nini?
Sina hela.
Wewe mama, wewe dada, habari yako?
Sina hela. Sio kwema, sina hela.
Dada,
Kwema sina hela.
huyu ndo mama Musa leo?
Huyu wewe muuza yupo.
Mama Musa, Mama Musa, where is you?
Kama unahitaji muuza tukuitie. Leta.
Na hela leo.
Karibu John.
Ndia sawa.
Ah!
Safi sana. Jamani ameshafika Taita.
Alafu we Mama Musa usiniite John.
Ya.
Mimi naitwa Baba Esther.
Karibu. Haya, karibu Besta.
Alafu Mama Musa subiri.
Dada, supu inachemka bado.
Mama Musa una
Mdogo wangu.
Ah! Mdogo wangu.
Katokea Sengerema huyu kaja jana.
Kabisa. Kabisa. Mdogo wake na Mama Musa.
Wewe
Mdogo wake na Mama Musa leo.
Karibu sasa.
una hela ya kuchukua kifaa hiki?
Mama Musa sikia.
Una kifaa?
Huyu muha huyu. Atoke hapo, mimi leo nina hela.
Huwezi kubeba huu mzigo.
Karibu kitu kingine hicho.
Huwezi kubeba huu mzigo.
Atoke huyu, atoke.
Huwezi kubeba huu mzigo. Aya.
Toke leo nina hela. Toka kaa kule.
Acha naondoka na bia zangu.
Toka toka.
Naona.
Acha uweka huko.
Muha mwembamba kama mkanda.
Acha wewe hicho kitambi cha minyoo. Kaa huko.
Leo nina hela.
Kitambi cha minyoo huko.
Oh, mama sikia.
Tusumbue kisa 10,000.
Sikia mama, subiri. Nimefika hapa lakini subiri.
Nini tatizo? Nini tatizo?
Mama Musa, huyu muha mruke. Mfanyeje? Mjump.
Mupe mzee wangu. Sawa? Huyu unauza naye mkaa. Biashara safi ya kupikia ugali. Mupe.
Sasa nayo biashara mkaa nayo ni biashara.
Mupe wewe. Kelele, mupe.
Sisi tunauza mpaka dhahabu, unauza mkaa.
Mwamuza hapa hapa.
Sasa wewe uza mkaa wako huko.
Hapa hamna. Hapa usi mupe.
Wewe uza mkaa usiuze.
Why?
Sisi tunauza hadi dhahabu, unauza mkaa.
Why Mwamuza?
Unauza mkaa.
Why?
Mbwembwe zote unauza mkaa.
Huyu muha mwembamba kama mkanda wa kuvalia suruali. Muluke. Mbaba.
Hakuna mwafara. Mimi hata kama usiponinunulia na hela yangu.
Wewe una hela, wewe una hela, una hela.
Sasa wewe uze mkaa unisumbue mimi.
Subiri wewe, subiri.
Ndio maana mweusi kama mkaa wako.
Wait for a moment.
Sasa fanya hivi.
Mimi nina hela.
Tuanze kuhesabu. Mimi nauza mpaka dhahabu.
Mimi
Tuliza migodi yote inanijua mimi.
nauza mkaa wa makopa.
Hii ligi nzuri.
Makopa yo chima. Ndio maana mweusi kama mkaa.
Mamuza. Wewe subiri. Mamuza, huyu mluke, luka hii ng'ombe.
Wewe una hela.
Mupe.
Hadi mkanda una.
Mupe muluke, mupe.
Mpe.
Short time show busy.
Mimi wanipe wasinipe hela yangu nayo.
Mama Musa amevaa dela safi. La ya dela ulishikilia hivi.
Pole, kumbe ndo hivyo, kumbe ndo na maana. Yaani mkaa na wewe asikiliza.
Subiri, Mama Musa, umesema huyu ni mdogo wako?
Sikiliza.
We?
Mdogo wangu.
Kila mwenye mdogo lazima awe na shemeji.
Amna.
Unasemaje ndugu yangu?
Usikubali kupenda muuza mkaa.
Kabisa.
Leo nina hela.
Usikubali kupenda muuza mkaa.
Eh?
Njoo hata kwangu huku. Mimi nauza dhahabu.
Mama Musa, akuagiza nini huyu?
Sasa muuza mimi
Watu tuache.
Supu eh?
sikiliza.
Supu mpe hata ya ngamia.
Mimi nauza dhahabu, huyu anauza mkaa.
Inalipa hela nayo, hela pesa ipo.
Mimi na yeye nana nang'aa. Napenda kitambi hicho.
Napenda nipate lau nafasi.
Safi sana.
Nipate kusema nawe kidogo mama we.
Wewe.
Mimi naitwa Baba Esther.
Baba Esther, hamna hakuna cha Baba Esther.
Mwanangu Esther binti mdogo mdogo.
Mimi naitwa Baba wa Robi.
Mimi ni Baba Esther lakini sina mke.
Sasa nani master?
Sasa tukae tuenjoy jamani.
Sasa.
Tunywe, si ndio mrembo?
Kunywa huyu hana hela ya kunitisha.
Safi. Safi safi. Safi. Ngoja.
Kwa hiyo wazee wangu, kama nilivyowaambia, kijiji chetu kiko nyuma.
Naba.
Tunahitaji mgombea ambaye anaenda kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja.
Mamuza hii itakuwa imetoka Kigoma hii.
Vijiji vingine
Kigoma ndo kwetu. Mua maskini lakini Kigoma kwetu sio.
nimekulia hapa hapa, mmenilea nyie. Kwa nini nisiweke jina mkanipa ridhaa nikahakikisha kijiji chetu kinaendelea?
Una hela hapo? Shakupa hela. Maelekezo yake safi.
Unaonaje?
Maelekezo ya hiyo hela ni maelekezo ya hiyo hela safi.
Wewe unaonaje hii barabara inaridhisha?
Uko vizuri? Eh?
Kisha tu jina
Mtoto mzuri. Leo nimejipata, nimepata mtoto wa Sengerema, mtoto wa kijijini hawasumbui hawa.
lazima nihakikishe barabara.
Mtoto wa kijijini. Yaani nini?
Ila wote wanasemaga kwamba wangapi wanao nitafanya hivi, nitatengeneza barabara,
Mkinipa kura
We Willy, we Willy, unataka kugombea?
lakini ni wachache.
Mimi meneja kampeni.
Sharumbane wenyewe tayari
Ameingia kivuruge.
Safi.
wanajuana wote, wote
Meneja kampeni.
Wanajua
wako kwenye kampeni moja, huyu
kampeni bora.
Naacha kuuza mkaa, nafanya kampeni za ndugu yangu.
anataka yule anataka yule, wote wanataka
Sasa tunachagua aliye bora.
hapa lazima tuwe mimi ni waache. Niwaache, lakini jambo letu
Tunashukuru, lakini unatuagaje? Unatuachaje?
nimeshaongea na Mamuza, ataongezea.
Safi.
Sa hapo ndo umeongea.
Safi.
Sasa Mama
Makofi.
Maneno kweli,
Musa, hebu subiri tumsikilize kwanza.
Kofi.
subiri
Mama Musa, njoo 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 njoo
Mamuza utaongezea
tuongezee
njoo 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 Mama Musa.
kimoja kimoja.
ni kweli, ni kweli.
Njoo Mama Musa atoke amekulipa.
Amuamini? Ah, sisi tunamuamini.
Ehe,
Nishamlipa, ana change yangu.
Tayari ashamlipa.
Umeshapita, umeshapita wewe.
Ana change yangu.
Tayari.
utapita, yani
Hauna mpenzi, una
Utawaongezea
kura za ndio
mpinzani, umeshapita.
wazee wangu na ndugu yangu.
Umeshapita, una mpinzani.
utapita kabisa, una mpinzani bwana, una kabisa.
Sasa fanya hivi. Yaani chukua nani utatuongezea anaye
Ataongezea. Ana change tayari atanani.
Raundi asante sana.
change unayo?
Mama Musa, tunashukuru
Sawa. Utatuongezea.
Haina shida wazee wangu.
huyu kijana wetu kwa kweli, asante.
Mimi nawapenda sana.
Tunashukuru.
Yaani kwa kweli nasema asante sana mwanangu, Mungu akubariki.
Tunashukuru basi.
Utapata kura,
Umeshapita.
John,
utapita.
Eh?
Umeshapita.
wewe tutakutana huko mtaani.
Umeshapita.
Wewe, sikia, unaondoka na baskeli?
Ndio usafiri.
Umeshapita.
Wewe ungeniachia baskeli kwa sababu niko na
Yani
Sikiliza.
mlembo.
Tena baadaye utakuwa na pikipiki, acha baisikeli. Wewe baadaye utanunua hata pikipiki.
Haina tayari.
Yaani wewe Ni kijana mzuri mpaka safi sana.
Mzuri, mzuri.
Basi.
Asante, asante.
Baki salama jamani, baki
Haina shida,
Tunashukuru.
salama.
haina shida, haina shida.
Haya haya.
Tunashukuru, tunashukuru, asante. Asante,
Haya haya.
Safi sana.
ufike salama na wewe bwana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Haina shida.
Haya haya.
Narudi nyumbani, kwetu nyumbani.
Angalia hapo ile bana.
Nenda vizuri usije ukaanguka.
Angalia usianguke.
Ah, sawa sasa. Agombe.
Eh?
Kula vitu, kula vitu.
Tulikuwa huko
Hapo wewe umeninyang'anya.
Mamuza sikia, mamuza.
amesha tumemshika hiyo.
Wewe ushanyang'anya wanawake.
Chumba kiko fresh au kiko full?
Vimejaa.
Vyumba vinajaje? Mimi sijala nili.
We nenda ulale tu.
Okay, we mtoto mzuri, umevaa nguo ya blue kijivu.
Nenda ulale. We nenda ulale tu.
Aha.
Follow me.
We nenda ulale tu.
I say follow, follow, follow.
We nenda ulale tu.
Mamuza, mupe muluke, mupe muluke, mupe.
We nenda tu, we nenda ulale.
We follow me. Follow me now.
Kwa hiyo unaninyang'anya demu hivi hivi?
We una hela mbwa.
Unaninyang'anya demu hivi hivi?
Una hela.
Emi. Emi.
Ade. Nakuja. Maria. Mambo.
Safi.
Karibu.
Asante shoga yangu.
Vipi, mbona sikuelewi?
Yaani sijui hata nianzie wapi Emi. Nina vitu vizito. Yaani nimechoka, niko mwisho.
Ongea sasa, unajua hata sikuelewi.
Emi, kama kawaida yangu leo asubuhi nimeamka nimeenda kwenye mizunguko yangu. Emi, yaani huwezi kuamini shoga yangu.
Umekuwaje?
Kutembeza zangu matunda huko mjini. Nilichokutana nacho, nimechoka, niko mwisho.
Kwanza mtoto yuko wapi?
Mtoto nimemwacha tu na majirani, tampeleka wapi? Saa ngapi wasinidhulumu wateja? Nimeshazunguka siku nzima. Nakutana na wateja wamekula matunda wakaacha kulipa, na cha kuwafanya sina. Yote tisa kubwa. Kilichokuja kunichosha nikavurugwa nikachanganyikiwa, ni sijui mpaka saizi hapa, yani mpaka kilichofanya nije hapa moja kwa moja. Nimerudi nyumbani. Hela zangu zote ambazo nilikuwa najaribu kutunza kidogo kidogo, hakuna hata shilingi 10. Hata shilingi 10 ninavyokuambia Emi, hakuna hata senti ndani. Jioni kisha pasua kibubu changu kabeba hela zote.
Mume wako? Jamani rafiki yangu, hivi mume wako ana akili gani? Kwa nini akufanyia hivyo?
Yaani huu mguu hapa kuja hapa kwako sina hata senti moja shuka. Hata ile shilingi 10 sina. Yaani hapa nimekuja unisaidie rafiki yangu, hata kama una kiunga kidogo kidaga, chochote utakachonipa mimi angalau nikapate kula. Yaani sina pa kushika, sina pa kuanzia. Wewe ndo msaada wangu wa mwisho, ndo kimbilio langu la mwisho shoga yangu.
Hebu ngoja tulia hapo. Yaani hebu amka nenda kampikie mtoto. Shika hivi na utaanza navyo rafiki yangu.
Emi, asante, asante sana shoga yangu.
Usijali, usijali bwana.
Asante, Mungu akubariki sana.
Usijali, hebu tuende kusindikize rafiki yangu. Nyamaza bwana, sawa mama? Shem. Shem. Habari?
Sawa. Kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante.
Mariam nimemkuta?
Maria. Maria. Hayupo. Maria. Maria. Hayupo.
Ametoka.
Hey, hayupo.
Shem, samahani, tunaweza tukaongea kitu?
Na mimi?
Ndio.
Hapa hapa.
Ndio.
Okay.
Lakini Shem, hivi unavyomfanyia Mariam ni sawa?
Mimi?
Yaani Mariamu amekuwa ni binti ambaye anapitia changamoto nyingi sana. Yaani mpaka inafika hatua Mariamu anakuja kuniomba unga kwangu.
Unga?
Kuomba unga kwangu sio tatizo.
Ah.
Tatizo sasa ikija itokee aende kuomba kwa mtu mwingine, unafikiri watu watasemaje? Bado anahangaika na mtoto mgongoni, jua kali, anaweka hela zake ndani, unakuja unavunja, unachukua hela zake unaenda kunywea. Kwa nini unamfanyia hivyo rafiki yangu?
Eh?
Lakini
Oh, subiri. Mimi mwizi? Eh? Anakuuliza mimi mwizi? Mimi nimechukua hela zake nimeenda kunyoa pombe. Mimi? Eh? Kwa wewe mimi mlevi kwa hiyo? Wewe hapo kintu hapa mimi nimelewa?
Mariamu anateseka na
Ah, hapa nimelewa? Mimi mlevi? Asubuhi hii mapema, jua lijawa kali, mtoto mweupe unamtukana mimi? Kwa hiyo wewe ni ushauri na saa, si ndio? Wewe ni mtetezi wa wanyonge. Ushauriana na yule rafiki yako shoga. Nitukane mimi mlevi?
lakini nilikuwa nataka tuongee.
Ah, toka.
Shem, tunaweza tukaongea.
Ai! Nimesema ondoka, hivi uelewi au? Mimi mlevi asubuhi kwangu. Hata mweupe kaa papai wewe, tukaa mimi mlevi. Hii shenzi kabisa. Mimi nimeiba. Alafu na huyu Mariamu huyu. Nakuja nieleze leo. Na kuombaomba kwa majirani, jua mimi sina hela au? Shenzi kabisa kupumbavu. Niaje?
Kwa ndio hivyo Shem, kama nilivyokuambia, ndugu yako ametoka, na kama hata ofisini pia hayupo, basi atakuwa tayari ameshaenda kwenye pombe zake. Unajua Shem, yani ndugu yako amebadilika sana Shem, yani kabadilika sana, kwa sababu ana uwezo wa kukaa hapa ndani muda mchache, ila muda mwingi akawa yuko kwenye pombe. Sina uhakika hata kama anakuwa kazini muda mwingi pia, kwa sababu anaweza akatoka leo akarudi kesho, na anarudi ameshalewa, amelewa, yuko mwisho. Sijui hata ana matatizo gani, yani sijui ni kurogwa, sijui nini, yani sielewi. Naachwa ndani na mtoto, hakuna hata shilingi 10, na kazi zangu unavyozijua Shem za mizunguko. Naenda kuzunguka na mtoto mchana mzima, jua langu mvua yangu, sina mapumziko. Naamua kuweka akiba hata kidogo, huwezi amini, mpaka hela zangu mwenyewe sasa hivi anabeba anaenda kulewa. Shemeji, mimi unajua nafanya biashara kwenye mazingira magumu shemeji yangu.
Acha basi Shem. Ya, nakuelewa, nakuelewa.
Ninatoka na mtoto nazunguka juani mchana kutwa. Naweka angalau hata akiba ya kusaidia ndani, lakini anabeba anaenda kulewa. Napitia maumivu makali, maisha mazito ambayo yani mtu yoyote sio rahisi kuyavumilia. Sijui hata nifanyaje.
Shem, mi kwanza nikupe hongera. Wewe ni mwanamke jasiri sana na ni mwanamke wa kipekee ambaye naweza nikasema kwamba katika wanawake wa sasa hivi kama ni 100% basi 20% ndio wanaweza wakawa na moyo kama wa kwako. Mi nikuahidi tu kwamba nitaongea na John. Nitaongea naye na nina imani kila kitu kitakaa sawa. Shem, mimi nikuache. Mimi nikuache.
Mbona mapema? Ungesubiri hata tuandae chochote kitu pale.
Usijali. Labda kama kuna kajuisi. Basi usijali Shem, mimi hapa ni nyumbani na tutakula, tutakunywa.
Sawa shemeji yangu, asante kwa kuja.
Wache kulia sasa.
Lakini jaribu kuongea naye basi.
Usijali, usilie sasa.
Hakuna shida Shem, niko sawa.
Asante sana.
Haya, karibu.
Baki salama.
Haya, asante, karibu tena.
Shem. Baesta. Baesta. Amka tuende nyumbani.
Mamuza, mupe muruke, mupe muruke, mupe, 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 mupe muruke.
Tuende nyumbani.
Muruke, mupe, mupe muruke, mupe muruke, mupe.
Ah! Jamani. Wili.
Hey, shwari.
Mambo. Uko poa?
Ah, niko poa.
Yaani bora nimekuona. Nikuulize swali.
Kuna shida gani tena?
Yule John ni rafiki yenu? Yaani rafiki yako wewe yule John?
Ndio.
Hapana, kwa kweli yule John anatia hasira.
Ufanyaje tena?
Nimemkuta mtaroni huko kalewa kalala kajikojolea, yaani anatia aibu yule baba. Waga ulishawahi kukaa ukaongea naye kumwambia ile tabia yake kwamba anatia aibu, anamtia mke wake aibu. Huyo yani bado mke wake anahangaika, anaenda kuvunja kibubu cha mke wake anaiba hela. Hivi yule ni mwanaume gani?
Emi, John mimi nishaongea naye sana. Na sio mimi tu, hata ndugu zake wameongea. Ile jamaa ana kichwa kigumu sana.
Ongea na rafiki yako, anamtia mke wake aibu. Mambo gani sasa hayo?
Emi, mi hapo huu mguu unaoona unaingia kibaruani. Nitamtafuta.
Naomba tu mtafute ongea naye, maana sina hata cha kuongea tena na wewe. Ah, hapana.
Ah, ila John sio ana kichwa gani wewe ndugu yangu?
Pesa yangu mwenyewe na kunywa na lewa na kula nachotaka, nasema nimelewa, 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 nimelewa. Mama Esther, mupe, mupe muluke, mupe muluke, mupe muluke, mupe muluke. Wewe Mama Esther, fungua mlango, bosi nimefika, bosi, bosi. Ngoja, subiri. Bila onyesha show. Subiri nionyeshe show. Show time, show biz. Makofi, makofi. Mashabiki. Mupe muluke. Mupe, mupe, mupe muluke. Mupe muluke. Mupe. Subiri, ngoja. Nani? Anataka kuchukua pombe yangu. Tokea gizani, anatishia ngumi, anatishia. Kwangu hapa, niko kwangu hapa, anatishia ngumi. Nani hapa? Nchi huru hii, nchi ya Mama Samia, nchi huru. Safi. Kunywa hela kwa pombe zangu. Ah, nakunywa pombe kwa hela zangu. Au nirudi? Naweza nirudi kilabuni au niende kwangu nkalale. Apumzika kesho. Kesho nikiamka niende pale kwa mwamuza, mupe, mupe muruke. Mupe muruke. Hapa kwangu nje nijenge gorofa. Ukipata hela jenga gorofa hapa kwangu. Mama Esther. Mama Esther, mke wangu mzuri sana. Mwanamke mweupe. Mweupe pe. Sema yule hapendi pombe yule. Wow. Pombe niache nje. Niache huko. Kuja nichukue asubuhi. Hamna wezi. Kama kuna wezi hapa tutaona. Mke wangu hapendi pombe. Akimwaga nampiga, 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 nampiga. Mbavu zake. Ila hapendi wewe, tunza hapa. Kiamka asubuhi tu nakuja nazimua, naenda kwa mwamuza. Kesho najenga ghorofa, nondo hizi hapa. Wewe mwanamke wewe mwanamke, mfungulie mlango, nimekuja mimi baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Fungua mshenzi.
We mwanamke mdogo mdogo mwembamba, mwanamke mdogo lakini kiburi imekuja. Fungua mlango kabla sijaingia nao. Napiga teke, napiga teke sebule, napiga teke chumba, napiga teke na inamwacha Esther tu mtoto wangu kipenzi. Wewe pumbavu, fungua. Fungua, nimesema nimerudi kwangu tena leo nimerudi mapema. Wewe mwanamke mjinga shenzi, ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi? Unagonga mlango masaa matatu, shenzi. Wewe mbavu zako. Uniachie ujinga hapa mimi. Mimi na kuja hapa kwangu. Kwani unafunga mlango, unanifungia, unataka kunifanyaje? Nakuuliza wewe, unataka kunifanyaje wewe mwanamke? Shenzi zako. Hapa kwangu. Wewe Esther yuko wapi? Eh? Esther yuko wapi nakuuliza, mtoto wangu, binti yangu kipenzi yuko wapi? Leo nimerudi kwangu mapema saa 10 jioni. Jioni mupe muluke, mupe, mupe. Mupe muluke. Leo nimerudi nyumbani mapema saa 10 jioni. Mupe muluke, mupe, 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 mupe.
Basta. Baba Esther. Karibu chakula.
Eh?
Chakula karibu.
Unasema unanigusa, unanigusa mimi unataka nini?
Ule chakula
Chakula gani? Chakula kiko wapi?
Sio hapa jamani.
Tuone, tuone, tuone. Chakula mimi nakula chakula chako mimi.
Hiki hapa basi ule.
Wapi? Mimi huyu?
Eh.
Mimi nakula mimi ndo kula chakula chako mimi. Eh, kuuliza. Chakula gani kichuvyo?
Karibu. Usio hivyo basi, kula.
Toa hapa nimekwambia unaniletea mimi ni mimi nile chakula chako mimi. Chakula chako umeniwekea vinini huko? Mimi nile chakula ovyo ovyo. Naona magauni ya kijani kijani tu. Shenzi zako. Ona, chakula mimi nile chakula chako wewe. Eh? Chakula cha ovyo ovyo hiki mimi shindwa kunywa pombe zangu, piga vitu vyangu, mupe muluke, mupe, mupe, mupe muluke, mupe muluke. Mimi nakula chakula chako mimi. Sinzoe. Mbavu. Na wapi huku huku huku. Na wapi? Kuuliza wewe nalala wapi? Sema nyoko nalala wapi? Kuwasha. Nenda kulala huku chumbani kwangu, nenda kulala na Esther. Esther wangu Esther. Esther nakupenda Esther. Esther mtoto wangu, binti yangu kipenzi. Alala huku kwa mwanangu. Mtoto wangu mzuri.
Lazima nikuchane.
Anchana mimi ni karatasi.
Unaniangusha mwanangu. Yaani unafeli big time.
Nakuangusha mbona ngoja, makuangusha umesimama.
Unafeli big time.
Sasa sikiliza.
Na wala sikuogopi, nakwambia ukweli.
Sikiliza, sikiliza wili.
Ubadilike.
Sasa ni hivi. Mkaa spangi tena na hakuna kitu utanifanya.
Alafu nahisi wewe mwanangu, hiyo sio life mwanangu.
Ah. Unanisema sema unaona?
Hiyo sio life. Alafu
Wewe mtoto wa kiume kaza, yaani jishikilie. Watakuna wewe.
yaani hatujalelewa hivyo.
Kulelewa gani mtoto wa kiume unalalamika lalamika unalialia.
Hatujalelewa hivyo. Na nina mind, yaani nime mind kinoma. Unaiba hela za mke wako, mke wako anahangaika huko anatembeza kila kukicha kwenye jua anatembeza matunda.
Mimi mimi
Alafu unaenda kuiba. Hayo ni maisha? Hayo sio maisha.
mimi nimeiba lini?
Unaiba hela,
Mimi nimeiba hela mimi.
Kwanza mimi sipendi kabisa masuala kuniambia mimi mlevi. Mimi nimelewa.
Wewe ni angalia kila asubuhi unakuja kazini umelewa.
Mimi hapa nimelewa. Anakuuliza. Hapo unaona mimi nimelewa?
Aha, kwa hiyo jioni.
Mimi hapa ni mzima kabisa.
Wewe ni mpumbavu kweli yani.
Si. Si.
Hivi mafanikio lazima upambane bro.
Hapa nimelewa.
Kuna siku ambayo umekuja hapo hujalewa?
Look me. Mimi nimelewa.
John, ipo siku umekuja hapo hujalewa?
I'm remember you. Mtishia vyuma mimi mwenyewe niko vizuri. Wewe nakudai 10,000. Nikukopesha kwenye gunia lako la mkaa. Give me my money.
Unasemaje wewe?
Nipe langu mjinga mmoja wewe.
Yaani 10,000 ambayo unajua kabisa ni kwa ajili ya biashara.
Hakuna cha kujua wala mwezi. Give me my money, maskini mkubwa wewe. Naomba hela yangu. Kazi kushauri shauri unipe na saa.
Na ninakupa uondoke hapa.
Leta maskini mkubwa wewe unakopa kopa hela kwangu.
Shika, nenda.
Wallet yenyewe mbona haina hela hiyo?
Mtu anakuambia mambo ya msingi, unaanza kuleta.
Mtanikoma leo, niko na mama muuza leo. Hey, leo atanitambua. Sasa sikiliza. Nakutuma wewe kama mjumbe, ngoja. Tuma. Wewe ni mjumbe kuanzia sasa hivi. Sasa ngoja. Nakutuma pale kwa mama Esther. Naenda sirudi nyumbani, sirudi. Elewa leo nalewa.
Nakwambia hivi.
Mupe muluke, mupe, mupe, mupe muluke. Leo ni mupe, mupe.
Nisikilize John.
Nikusikiza nini?
Asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu.
Mama gani? Mama gani? Mama.
Ondoka hapa. Hebu nenda.
Wapi?
Nenda huko, nenda huko.
Unifukuza hapa biashara si biashara ya kwetu sote.
Pita huko. Nenda, nenda, nenda. Nenda huko.
Hii biashara sio yako peke yako. Biashara ni yetu sote. Pesa yenyewe watu watu. Pisha Biashara yetu sote unani.
Pumbavu kweli wewe. Yaani mtu nakwambia mambo ya msingi unaleta upumbavu. Nenda huko.
Semaje wewe mjinga unasema?
Shenzi type.
Toka nje, toka. Toka nje nikwambia, toka. Toka, toka, toka. Yaani wewe nimekuoa nimekuweka ndani humu unakula, hapo unatangaza nje. Toka nje nikwambia, toka. Toka, toka, toka. Yaani wewe nimekuoa nimekuweka ndani humu unakula, hapo unatangaza nje wewe. Wewe. Sungu sungu mkubwa, nikuone tena. Zako.
Wewe John, nakuuliza. Hivi huyu mwanamke ulimuoa kuja kumtesa au ni mkeo? Nakuuliza wewe. Maana imekuwa wewe na pombe. Pombe na wewe. Unaamka tu asubuhi unaenda kwenye pombe, hujali familia. Mwanamke umwachie hela matumizi, unaondoka mtoto hajala na haujui anakula nini. Matokeo yake unaiba na hela za mkeo anavyohangaika kufanya biashara, unaondoka nazo kwenda kunywa pombe. Maana yake nini?
Shangazi. Hii familia ni ya kwangu. Huyu ni mke wangu, huyo ni mwanangu. Katika familia yangu na maisha yangu nimeshasema sitaki kupangiwa na mtu yeyote.
Wewe ni wa kunijibu hivyo? Mpuzi mmoja. Unajua kwamba unaongea na shangazi yako au hujui unaongea na nani? Mtoto wa watu umeoa uje umtese hapa afu tunaongea unasema kwamba huwezi kupangiwa. Na usipobadilika nikirudi hapa narudi na baba zako. Shenzi mmoja wewe. Mimi ni wa kunijibu hivyo? Unatelekeza familia yako kwa ajili ya pombe. Unashindwa kujali familia yako afu unanijibu mimi upangiwe. Shenzi mkubwa wewe. Hebu binti yangu twende unisindikize. Nikirudi hapa wewe.
Unanihoji maswali we kama nani?
Kama mke wako nina jukumu la kujua.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sitaki kuulizwa maswali, sitaki chochote.
Unapokelea mkono wa kushoto, eh?
Asa hii 500 inatosha nini? Hmm? Hii 500 nitanunua kitu gani BABA ESTER niache nini jamani?
Chakula gani kichuvyo?
Usiwe hivyo basi, kula.
Hapo nimekwambia mwenye mimi ni mimi nile chakula chako mimi. Huyu muha mwembamba kama mkanda wa kuvalia suruali. Muluke.
Hakuna mwafara. Mimi hata kama usiponinunulia na hela yangu.
Wewe una hela, wewe una hela, wewe una hela wewe.
Sasa wewe uze mkaa unisumbue mimi.
Subiri wewe, subiri.
Ndio maana mweusi kama mkaa wako.
Wait for a moment.
Aya, sasa fanya hivi.
Mimi nina hela.
Tuanze kuhesabu. Ai,
Yaani wewe nimekuoa, nimekuweka ndani humu unakula, hapo unanitangaza nje wewe. Wewe.
Basta. Basta. Baba Esther. Kwema.
Yeah.
Mbona uko hivi mpenzi?
Ndio umerudi?
Mm.
Sawa, karibu.
Oh. Aha. Eh. Una shida gani leo mume wangu? Kuna nini? Mbona uko hivyo? Baba Esther. Ni nini? Eh. Umekuwaje leo? Sijakuzoea hivi kabisa eti.
Mke wangu, kuna vitu mimi sivielewi kabisa.
Vitu gani?
Yaani nahisi kama kuna ulimwengu mwingine ambao nilikuwepo, alafu sasa ndo nimerudi.
Yaani ndo unazidi kunivuruga kabisa. Hebu unaenda kwenye point. Una maana gani? Mbona kama unazunguka zunguka? Imekuwaje?
Mke wangu, naomba unisamehe.
Baba Esther, usije ukaniambia umechukua hela zangu tena.
Hapana, hapana, hapana.
Yaani usije ukaniambia umechukua hela. Na kusamehe kwa kosa gani ambazo ukalifanya wewe tofauti na kunichukulia hela ndani?
Mke wangu, unajua mimi nimekukosea sana. Mimi ni baba wa ovyo sana. Baba nilitelekeza familia. Come on. Nisamehe mke wangu. Nisamehe sana. Mimi ni mwanaume wa ovyo sana. Tena sana. Na ninachoamini wazazi wa kike mna uwezo pia wa kuongea na watoto. Naomba niombe pia msamaha kwa Esther. Tafadhali naomba mnisamehe sana.
Baba Esther.
Naomba unisamehe mke wangu. Please nakuomba. Nisamehe tu mke wangu.
Nisikilize, nisikilize. Wewe ni mume wangu unajua eh? Kwa hiyo sidhani kama ulikuwa na haja ya kuniomba msamaha kiasi hicho kwa sababu ya hilo swala. Wewe ni baba kwetu, utabaki kuwa baba tu.
No, mke wangu. Nisamehe mke wangu.
Baba Esther. Nini? Mbona kama kuna kitu nataka kuongea?
Unajua kuna vitu fulani fulani hivi navifikiria.
Vipi?
Unajua Maester, na kitu kimoja nakifikiria.
Kitu gani?
Unajua pale kwenye goli letu la mkaa pale mimi na bwana Wili. Kidogo mtaji umekuwa mkubwa, tunapata hela. Kwa nilikuwa nimewaza nikupe mtaji mzuri, ufungue goli lako na wewe zuri la biashara, uachane na mambo ya matunda.
Wewe unafikiri itakuwa rahisi kiasi hicho?
Yaani uache ile biashara alafu nikugee mtaji, nikupe mtaji mkubwa ufungue biashara yako nyingine hata kama ni genge fulani hivi lakini la vitu vingi vingi, yani ambao unaweza kutengeneza hata 20,000, 15,000 kwa siku.
Baba Esther. Sasa hiyo hela si unipe tu. Niongezee huo huo mtaji wangu wa matunda nitengeneze Banda fulani cha matunda kikubwa.
Matunda hayo?
Eh, ya matunda, yaani inakuwa ni kibanda kikubwa, yaani matunda kila aina ya matunda yanakupo pale.
Ah. Sasa kwenye matunda pale mke wangu, si unakuja kama matajiri pale, wanapaki magari, wananunua matunda mpaka wake zetu.
Umeanza wivu. Hapo tunazungumzia biashara. Kwa hiyo wenye magari wakija wasije, mimi hainihusu.
Au kae tu nyumbani, mi wewe unakula hela yangu.
Ukija kunibarikia make nyewe wanaume hamchelewi kubadilikia. Bora niwe na jigisho kusiku, kuna siku unaweza ukawa kwenye biashara yako ikawa haijaenda vizuri. Mimi huku kidogo nikawa afadhali tukasaidiana. Yaani ukitafuta wewe nikitafuta mimi, tukiunganisha hivi tunapata kitu kizuri.
Sema mke wangu una akili sana. Hivi ni logo? Eh? Nilichanganyikiwa na nini?
Ulijiloga mwenyewe. Wewe mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kukuloga. Akuloge nani?
Uchawi upo.
Akuloge nani wewe?
Asema mke wangu wewe mzuri sana. Yaani una Uhindi, una Uarabu, uko tu hapa katikati hapa kuna na Uchina, kwa hiyo uko katikati yao hapa, yaani hauko huko, hauko huko, wala hauko, yaani uko hapa katikati hapo umebalance.
Leo tena hiyo.
Eh?
Leo.
Wewe fikiria miaka 3 unauza matunda, unatembea juani Mwanza nzima unapajua. Alafu kuna mlevi mmoja alikuwa anakupiga piga, ila hauna makovu, haujafifia, uko
Basta.
Eh? Hivi kwanza cha utundu yuko wapi?
Amelala.
Esther amelala. Fofofo. Umemfunika vizuri.
Sasa amelala bwana.
Umemwekea na neti.
Nenda kwenye point.
Yaani nilikuwa naulizaje?
Unataka kuongea nini?
Yaani neti umemwekea.
Eh, kila kitu.
Kwa hiyo chui.
Chui nini? Unamaanisha nini? Unataka kusemaje?
Yaani kalala chui.
Unataka kusema nini?
Ah, sasa
Basi unataka kusemaje?
unatangulia au nitangulie?
Wapi?
Kwenda kulala. Eh?
Okay, tunaenda wote. Hamna anayetangulia.
Au nikapige kwanza kidogo, nirudi niko fit.
Utanikwaza. Unataka tena kurudi kule jamani. Na kati sasa unajua umeshakuwa mtu
Booster. Booster. Mtoto wa mjini utabu.
tayari umeshamisi ama.
Au nikatafuta alikaa. Sasa tangulia basi.
Hebu huko tulipo.
Leo naenda ku ngoja.
Twende.
Hapana, hapana mama, hapana. Au utachelewa kufika.
Ah!
Utachelewa.